Ni Chriss Lukosi, ni mfanyabiashara kwa sasa, lakini sikuwahi kudhani kuwa aliwahi kuwa askari wa jeshi la polisi. Ndio siri anayonieleza kwa sasa.
Kabla hapo nilikuwa Mtanzania wa kawaida, kabla sijajiunga jeshi la polisi ndio kazi yangu ya kwanza kuanza maisha. Nilikuwa kazi ya polisi, mfanya kazi wa polisi, nilikuwa askari polisi, nimefanya polisi miaka 5. Baada ya hapo aliponizingua, nikaacha, nikaanza kufanya biashara. Kwanza nilienda kuendesha malori, nikaanza kufanya biashara, nilifilisika, biashara ya mitumba, nikainuka tena, nikaenda kuendesha Botswana malori, nimeendesha kwa miaka michache, ndio baadaye nikaenda Uingereza.
Katika utumishi wake wa miaka 5, anasema bado anaipenda kazi ya askari, na yeye anadai bado ni askari licha ya kuwa ameachishwa kazi hiyo kwa sababu ambazo hajazitaja.
Kwa kifupi ndio kazi niliyokuwa naipenda kuliko kazi zote katika maisha yangu. Na mpaka kesho moyo wangu unasononeka sana kwa kufosiwa kuacha ile kazi. Niliipenda sana kwa sababu ni kazi niliyokuwa napata heshima kubwa na nilikuwa naifanya kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wote. Mpaka saizi mimi najiona ni askari. Of course bado ni askari kwa sababu nina nguvu za kukamata mtu yeyote nikitaka, naruhusiwa kisheria, lakini bado najiona kama vile bado niko kwenye jeshi la polisi. Kwa hiyo nikiona askari najiona kama niko na wenzangu.
Kwa sasa amenieleza kazi ya sasa ya uagizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi. Anasema ufanisi wa bandari uliopo hivi sasa ndio umeongeza uharaka wa utoaji mizigo bandarini.
Unajua zamani tulikuwa tunapata hasara sana sisi tunaoingiza vitu. Unajikuta container likifika hapo bandarini unalipa storage zaidi ya milioni 10 wakati mwingine na demurrage charges. Hivyo vitu havipo. Unajua hiyo ni hasara, yani lazima unapotuma container ilikuwa lazima utenge at least milioni 10. Hiyo ni hasara lazima uipate ya demurrage na storage kwa sababu ya kulitimba. Kwamba container linachelewesha, na unapozidi kuchelewesha container ndio unaanza kuingia storage, na ni squeeze bwana, container likitua unalo.
Serikali imekuwa ikitoza gharama kubwa kwa gari zenye injini kubwa, jambo ambalo Chris anasema serikali ilipaswa kupunguza kodi ili watu wengi waweze kumiliki magari ya kifahari.
Hatutaki Tanzania iwe nchi ya vibakuli. Tunataka Tanzania iwe nchi ya madungu jeshi. Watu waendeshe magari ya kifahari kutokana na uwezo. Sasa isiwe kwamba eti mtu anaendesha cc 500, cc 1000, vijeje, vigari vya ajabu ajabu vibaya vibaya mtaani. Hiyo mimi hainipendezi. Magari kule Uingereza yanauzwa bei nafuu, hawaangalii size ya engine. Nchi zote nchi duniani wanapouza magari hawaangalii size ya engine.
Baadhi ya wananchi wamekuwa wakishiriki minada na wengine wakiwa ni wafanyabiashara wanaokwenda kwa ajili ya kununua na kuuza maeneo mbalimbali.
Mimi nachukua bidhaa hapa napeleka Chanika, mji mdogo pembeni ya jiji ya Dar es Salaam. Huko ndio naenda kuuza kule TV, baiskeli za watoto.
Mi chinga nazungusha mtaani, kwa hiyo nauza. Ametengeneza ajira kwa vijana.
Mimi ni Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.